Uwani baada ya kwamba umeshapata chakula unataka kwenda kujisaidia, kwa shaitani.
Ndio usiseme shetani.
Ukitaka kufanya biashara masokoni, ndiko kuna mashaitani kabisa. Sasa ukitaka ufanikiwe, mambo yako yawe mazuri katika ulimwengu huu, katika dunia hii, si dunia peke yake, mpaka na akhera, takwiyatul alaqati ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu aimarishe uhusiano kati yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Takwi
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu alipomteua kwamba wewe sasa bwana ni mtume, haya ikra, kule katika pango, alipokwenda kule pangoni, alikwenda kukaa pangoni, akamwijia Jibril alayhi salam, akawa anamfundisha sema ikra, asema mimi sijui kusoma, kama vitabu vinavyoeleza vya sera, ikra, soma, mimi sijui kusoma. Mwisho ndio akamsomea ikra bismi rabbika alladhi khalaqa mpaka mwisho. Aliposomeshwa, alipokwenda nyumbani, kwa sababu jambo lile lilikuwa halijamzoea na hata hajalizoea lile, alikuwa hajalizoea jambo lile.
jambo
Cha kwanza au jambo la kwanza alimwambia mke wake, hebu jamani, dathiruni, dathiruni, jamani, hebu nifunikeni kwanza, yule bwana aliyeniingia kule asije akanifuata tena. Baada ya ikra, wahyi haukushuka tena kwa haraka, mpaka yeye mwenyewe akawa anatamani sasa yule bwana angenijia tena, kwa sababu mke wake alikuwa ni mwerevu, Mama Khadija radhiallahu anha, akamwambia
bwana, huyu aliyekuijia
mimi ninavyojua, hebu twende kwa mzee Waraka bin Naufal, hebu twende. Akaenda kwa mtu mzima, wakaambiwa huyu ambaye akukujia atakuwa ndio yule aliyekuwa anawaijia kina Musa kina nani na wengine alayhi salatu wassalam. Akaona mbona daraja hii kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na shauku. Basi kweli hali ilivyokwenda siku hiyo ndio ikaja sasa habari ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir, hali ikawa iko hivi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo ndipo matatizo yalipoanza, kwa sababu sasa moja, ukishakuwa na mahusiano mema na Mungu, ukishakuwa tayari una mahusiano yako mema, unafanya ibada zako, kila kitu unakifanya, Mwenyezi Mungu ameshakupenda. Suala linakuja, je, ukishamwamini Mungu ukampenda Mungu, je, unatosheka ndio uwe wewe peke yako? Kinachotakiwa sasa, ile tabia njema na ile hali ambayo Mwenyezi Mungu anakuambia aliyokupa, lazima urithishe kwa watu. Tabia yako njema lazima uirithishe kwa nani? Kwa watu. Na yeye alishaandaliwa tayari toka mwanzo kwamba yeye alikuwa na tabia njema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya hapo sasa pale itabidi uanze kufikisha dawa, lakini sasa akawa anaanza kufikisha kwa siri,
Kwa siri, kwa yule
anayemuona. Hata sisi kila watu sisi hapa tunajuana, langu nikifikishia yule halitokuja, kwa siri.
swala akawa anafikisha
Takriban miaka mingapi? Mitatu. Baada ya hapo lililofuatia sasa akaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Sasa bwana, umeshaanza kupata nguvu, dhihirisha lile ambalo ulichoamrishwa na uwape nyongo, uwapuuze hao mushirikini. Hapo matatizo yakaanza kwamba sasa kwa utaratibu huu wale watu sasa wa Kimaka wakaona sasa huyu mtoto mbona atakuja kutunyang'anya madaraka, mbona matatizo sasa, mtoto vipi? Baba yake mdogo hasa ambaye ni Abu Lahab, kwa hasadi alikana na kumtukana mbele za watu, kwa sababu amesimama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia anqidhu anfusakum minan nar inni lakum nadhirun mubin, ziokoeni nafsi zenu na moto, mimi ni mwonyaji, mimi ndiye wazi, nimeletwa na Mungu. Mzee Abu Lahab alimwambia tabban laka ya Muhammad, Jamaatana wana kuangamia wewe. Hivi umetukusanya kwa ajili ya jambo kama hili? Yaani wewe umekusanya watu wazima hapa ili uwaambie hayo unawaambia baba mdogo.
Baba yake mdogo.
Subhanallah. Sasa tunachojifunza ni nini? Ukishakuwa na mahusiano mema na Mungu, ukishakuwa ni mtu wa ibada, umemtambua Mungu, kitu unachotakiwa kuwa nacho cha msingi ni jambo moja, kuwa na msimamo wa kazi yako unaoifanya, kwa sababu
Wewe ndio nuru, tabia yako ili iweze kwenda kwa kuwaenea
watu wengine, wewe ndio nuru.
Mungu ameshakuteua.
Sasa kwa swala hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutetereka, hakutetereka eti kwa sababu aliyenikataa mimi basi ni amri yangu.
Hakutetea,
Hakutetereka. Mtume alipata matatizo. Mtume ikawa njiani akikutana na makafiri
wanamfanyia vurugu,
mpaka siku moja Abubakar bin Siddiq radhiallahu ta'ala anhu,
akaanza kumtetea,
jamani, mnampiga mtu, mnamdhuru mtu kwa sababu anakufikisheni Uislamu, itakuwa kwa msimamo uliopatikana wa hali hiyo.
waje
Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendelea na akapigwa hasa.
Muhammad
Mtume Muhammad kapigwa kwa sababu anafikisha Uislamu. Najua shida kubwa ni nini? Shida si kana kwamba wale walikuwa hawajui huyu mtume. Shida mbona atakuwa na mamlaka kuliko sisi? Hiyo ndio shida. Huyu sasa kama tutamsikiliza huyu, mbona atakuwa huyu yuko juu yetu sisi? Kwani Abu Jahal alikuwa juu yule mtume alikuwa akijua. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya hapo ikalazimika sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa matatizo aliyoyapata, shida aliyokuwa amezipata, sasa ni kutoka pale aweze angalau aende kwa wajomba wa mama yake huko ujombani, aende Taif, aweze kufika Taif, aone kwamba inshallah naweza nikapata nusra kwa hii kazi ninayoifanya. Akafanya utaratibu, akaanza kwenda Taif na kufika kule akayapata aliyoyapata. Lakini kabla ya Taif ya kwenda, hapa katikati kuna maandalizi aliyoyafanya. Aliyafanya maandalizi ndio akaenda Taif. Hapa tunachofundishwa katika kipengele chetu cha kwanza kwa siku ya leo, bila kurefusha muda, ni kwamba ukishajiona umekuwa kama hivyo,
kwamba msikitini kuswali
unafanya ibada, unamfahamu Mwenyezi Mungu na Nabii,
Muhammad
usiishie waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
una
Sasa hivi jamii haiwezi kuendelea, haiwezi kuwa na maendeleo hata kitabia, kwa sababu sisi wenyewe tunaodhani tuna tabia njema hatuko tayari kurithisha tabia zetu njema kwa wengine.
hata ya kitabia kisha zile kuwapa watu wengine.
Ana mtu yupo tu namna hii, yeye amekuja msikitini, kama ni kusoma kesha soma tayari, na si ajabu akawa huyo huyo ndiye mwenye kurithisha tabia mbaya kwa jamii hii.
Ndio tabia shida inapokuja na inakuwa shida hiyo
Na kwa sababu gani? Kwa sababu anaona mimi sija nikapata matatizo. Aliyetamka neno hili kwamba yeye hataki matatizo ni mtu mmoja tu dunia hii, mnamkumbuka Abdullah ibn Ubay ibn Salul, asema inna nahnu au inna qaumun nakhsha daira. Alisema hivi, sisi ni watu tunaogopa madhara, sisi ni watu tunaogopa madhara. Huyu alikuwa ni mkubwa katika marais wa wanafiki. Sema sisi ni watu tunaogopa madhara. Katika Uislamu unachotakiwa ili jamii iweze kuenea kuwa na tabia njema, wale tulio na tabia njema, tunaoona tuna tabia njema, tabia hizi tuzifikishe. Ukimwona mtu ana tabia si nzuri, kwa mfano ni msichana, ni mvulana, ni jirani yako, ni nani, sisi Waislamu tumeambiwa tu kitu kimoja, mtafuta utaratibu wa kumfikishia yule, na sio lazima, na utaratibu upo, sio lazima mtu unataka kumlingania umwaibishe mbele za watu. Kwamba wewe Kabisa mtu mzima wewe unatembea uchi mbele za watu vipi? Akikutukana usilaumu. Tafuta utaratibu wa hikma namna ya kumfikishia. Sasa ukitafuta utaratibu wa hikma namna ya kumfikishia, akikutukana au si kweli? Lakini tafuta hikma, hata kama ni kwake, hata kama ni wapi, kaa naye, zungumza. Bwana, tabia unayokwenda nayo hii ndugu yangu ya ulevi si nzuri, ndugu yangu. Tufanye moja, tufanye mbili, jenga urafiki, wallahi ataathirika kwa tabia yako njema. Lakini jamii inazidi kupotoka kwa sababu hatufuati malezi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah, kwa siku ya leo tumependa tuishie kipengele hiki kwa sababu Israi na Miraji haikuja kwa bahati mbaya, wala Israi na Miraji haikuja kwamba hivi tu. Ile ni taslia, ni liwazo, analiwazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam analiwazwa na Mtume kafanya kazi gani? Ndio hapa tunaanza kuelezea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam analiwazwa achukuliwe apelekwe kutoka Maka aende mpaka Baitul Maqdis, ambapo kesho Mwenyezi Mungu akijalia tutataja umbali wa kilomita utoke Maka mpaka Baitul Maqdis, atoke Baitul Maqdis katika riwayati uweze kwenda mpaka wapi? Je, hii ilitokea hivi tu? Je, mimi na wewe ukitaka kupata tasli ya liwazo, ukitaka Mungu akujalie heri, je, utapata hivi hivi? Basi kuna swala za kufanya, achilia mbali fardhi, usiku kuna swala za usiku za kufanya, na inshallah tutakuwa tunaelezana ni swala gani unatakiwa kufanya usiku uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata dua ipo, ukielekezwa hapo, ukiambiwa hebu isome hiyo dua bwana, wewe mwenyewe unauona ule mwili kama umekuwa na vibration. Ya adhim anta al-azim ahammani karbun adhim wa kullu karbin yahunu bismika al-azim bifadli bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rudia neno mara tatu mara nne, utaona mwili wako unapata msisimko, utashangaa inakuwaje?
Pia hili neno
Sasa kuna swala za usiku. Jamani, sote hapa lengo letu tunataka tukafufuliwe tuwe pamoja na Mtume Muhammad
wote hapa.
Au kuna mtu hataki? Sote. Kuna dua za kufanya kama una matatizo yamekukaba. Je, nifanyaje? Wamwambie Mungu tu, ya adhim anta al-azim ahamma min karbin adhim wa kullu karbin yahunu bismika al-azim bifadli bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alafu njoo utakuja kuniambia. Huyo ndio Mungu. Wewe tuweni karibu na Mungu, tuweni karibu na Mtume Muhammad. Niweni radhi kwa siku ya leo nimerefusha kidogo, lakini kwa kesho inshallah nitafupisha, tutaingia katika kipengele cha pili. Anakwenda sasa, anakwenda Taif, anapigwa kule Taif. Njiani kuna dua anaomba Nabii Muhammad. Je, sisi tukiomba dua hiyo sisi inakuwaje? Allahumma inni ashku dha'fa quwwati ilayk wa hawani ala an-nas anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Mtume anaomba dua ile sallallahu alaihi wasallam. Baada yake kunatokea, inshallah tutaeleza kesho. Kisha baada yake ndio tutakuja kuingia rasmi katika kisa cha Israi na Miraj. Ziko riwayati nyingi zinazokuja, zingine ni khurafati, ziko riwaya nyingi zinakuja nyingi tu. Kwa nini Israi na Miraj? Ziko zinazosema zilipishana mbingu na mbingu ilipishana, ardhi ikapishana. Hiyo mimi riwaya yake sina, kama kuna mtu anayo fahalan wa sahlan, lakini riwaya hiyo mimi sina. Ziko riwayati nyingi na inshallah tutazieleza. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Wafaqana Allah.